Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Na sisi basi ufike wakati huo ili kusudi tuweze kuona ni kwa namna gani basi kama tuna ujumbe mmoja tunahitaji uwafikie Wakristo wote kwa wakati huu mmoja. Sasa hiyo itakuwa na msaada mkubwa sana wa kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya mawasiliano yetu kuwa na ufanisi zaidi katika masuala yetu ya kanisa. Makamu Askofu Mkuu amezungumzia hapa kama kuna mikakati tumeiweka pia vile vile sisi kuangalia ya kwamba je, sisi tulio katika jimbo tunaweza tukafanya namna gani ili kusudi angalau ofisi zetu ziweze kuwa nzuri. Walimu wa shule za msingi wako hapa. Naamini kila mwalimu mkuu sasa hivi ana, si ndio? Kila mwalimu mkuu sasa hivi ana nini? Ana kishikwambi, sawa sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu serikali imeona na imejenga uwezo huo. Kama kuna taarifa ambazo serikali itahitaji na huyu mkuu wa shule anatakiwa kutoa taarifa hizo, anaingia kwenye nini? Kwenye kishikwambi, anatuma taarifa yake moja kwa moja, na afisa elimu anafanya nini? Anapata. Na wale walioko wilayani na hatimaye mkoani wanaweza wakakusanya zote hizo taarifa kwa pamoja na wakazifanyia kazi vizuri zaidi. Tunaweza hata sisi pia vile vile, si ndio? Tunaweza. Ni swala la kuamua tu ya kwamba sisi tunaona tujenge huo uwezo, wenye viti wetu wa fedha wawe na vishikwambi ambavyo vinaweza vikawasaidia kama ni masuala yao ya fedha yaweze kukaa vizuri, ili kusudi kwa mara moja tunapata taarifa za mambo ya nini? Ya fedha. Sasa ni waksi tu ndugu zangu ya kwamba ni masuala ya kuamua sisi wenyewe na kukubali ya kwamba tunaweza tukaleta mabadiliko na Mungu wetu anaweza akatutumia kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya. Tumejaribu, na sio tu kujaribu, kwa kweli tumefanya. Ni miezi 11 sasa tangu tulipoazimia kujenga jengo letu la makao makuu, tangu tarehe 27 za mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Sasa huu ni mwezi wa 7, leo tarehe 31 mwezi wa 7, tunabakiza tu mwezi huo mmoja kufikia miezi 12. Tumeweza, hatujaweza? Tumeweza. Sasa sio kwa asilimia 100, lakini kwa kweli tunaona vile ambavyo tumeweza kufanya kazi ile ambayo tumeweza kuifanya mpaka sasa hivi kwa kushirikiana kwa pamoja. Iwapo tumeweza kwa kiasi kile kufanya kazi ile, hivi tukirudi tukaamua sasa kila mwezi tujenge kanisa, itatushinda? Haitatushinda, kwa sababu ni kuweka nguvu zetu tu kwa pamoja, kusema ya kwamba mwezi huu naona mwanafunzi wangu hapo wa Singida yupo, tunajenga kanisa la Singida tunamaliza, si ndio? Mwezi huu mwingine tunafanya kazi mahali pengine tunamaliza, mwezi huu tunafanya kazi mahali pengine tunamaliza. Tukijipatia miaka 10, majuma 52 au miezi hiyo 12, tumekwisha kufanya kazi kubwa mahali popote pale. Ni sisi wenyewe tu kuamua. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu tukikubali, sisi wenyewe tunafanya na tunajipanga na tunatekeleza mambo haya, na tunaona vile ambavyo Mungu wetu atakavyoweza kuendelea kutusaidia. Tunaweza kufanya mambo haya makubwa mazuri na vizuri zaidi sana. Kwa hiyo Mungu wetu aendelee kutusaidia ndugu zangu. Funguo hizi tumepewa, tuzitumieni kuona ni kwa namna gani katika majimbo yetu, katika pastoreti zetu, katika kanisa zetu tunafanya, na Mungu wetu yuko upande wetu, atatufanikisha kama vile ambavyo Nehemia alivyosema, tunaweza tukafanya na Mungu wetu atatufanikisha. Tuko pamoja? Asanteni sana.
Basi ndugu zangu.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.